Cha habari ya wewe? Uko vizuri?
Salama, mambo vipi? Mimi niko poa.
Hongera kwa mazoezi na pole pia.
Shukrani sana.
Naona umetoka timu ya taifa kule umekuja kujoin na timu, maandalizi yakoje huko kwa upande wenu nyinyi wachezaji?
Kwa upande wetu sisi kwanza tunamshukuru Mungu, tuko wazima, tunaendelea vizuri. Maandalizi yanaendelea vizuri, tunajituma mazoezini, tunapambana tuhakikishe mechi inakuja tupate matokeo.
Kwa namna ambavyo unaona Namungo wakati mko nyumbani kule, mlishindwa kuwafunga katika uwanja wa nyumbani kwenu mkatoka suluhu. Sasa mnakwenda katika uwanja wao kule Ilulu Lindi. Nini mnakaa hasa wachezaji mnazungumza ikiwa wewe Metacha ni mkongwe katika ligi kuu?
Kwanza tulikosa matokeo tu kwa Namungo, tulitengeneza nafasi lakini ilitokea hajatumia nafasi. Lakini sasa hivi tunakaa tuna pushi masteka na wachezaji wengine kwamba tunapotengeneza nafasi tutumie, na tunaahidi tutaenda kutumia nafasi tutashinda hiyo mechi. Naamini itakuwa mechi nzuri.
Ukiwa ni mlinda mlango sasa umejipanga vipi kwenda kukabiliana na ile mishuti ya mabeki, mishuti ya washambuliaji kutoka timu pinzani kwa maana Namungo Football Club?
Kikubwa najua nawaheshimu wachezaji wa Namungo, wachezaji wazuri, wachezaji wenye experience. Kwa hiyo naenda kuwapa heshima yao. Kila anapokuwa na mpira mimi nakuwa tayari, watapopiga shuti basi mimi nitazuia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Chochote cha kuzungumza na washabiki wa Polisi Tanzania?
Mashabiki wa Polisi Tanzania, kwanza napenda kuwashukuru sana na kuwapongeza sana kwa kuwa na sisi pamoja nyakati zote ambazo tulikuwa tunapitia. Sasa hivi tunapitia nyakati kidogo ya furaha, basi na nawaahidi na nawaambia waendelee kutusupport sisi, tunawaahidi tutawapa furaha zaidi na zaidi na zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Metacha Boniface Mnata huyo goalkeeper namba 1 wa Polisi Tanzania, tukiweza kuzungumza naye kwa namna ambavyo wamejiandaa kama wachezaji sasa kwenda kukabiliana na timu pinzani kwa maana ya Namungo Football Club, mchezo wa ligi kuu NBC ambao utachezwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022 dimba la Ilulu kule Lindi mjini. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Johnson Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.